Bana, is it true Juma na Zuchu hawako sawa?
Yeah, Zuchu alizungumza juzi tulikuwa naye kwenye Mashamsham, alizungumza ni kweli hakuwa sawa na Zuchu. Lakini Zuchu kazungumza kikubwa zaidi kwamba bwana, maisha mwisho wa siku maisha sisi hatujui ya mbele yetu, au sio? Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anapanga kila hatma ya mja wake. Kwa hiyo Zuchu kashamuomba radhi Juma, na mimi nitumie fursa hii kumwambia ndugu yangu Juma Ambali, ushaombwa radhi ndugu yangu, basi muungwana wewe tena njoo chutame, japokuwa nitakufumua ukija kazini tulizungumze, lakini kama tayari tulimaliza hili jambo na maisha mengine yaendelee. Yeah.
Koza mke wa bosi. Kuna kitu anakitafuta Juma kwa mke wa bosi. Bali wa moto.
Tuombe Mwenyezi Mungu kwamba kama kitu ambacho Zuchu mwenyewe amekizungumza, na kweli tulikuwa tumepishana, sio tu Juma, Mashamshamu ilikuwa imepishana, lakini unaona kabisa kwamba maisha yameenda vizuri kabisa, na natumaini pia dadangu almarhum Dida atakuwa amefurahi pia. Kwa hiyo tumeshamaliza, maisha mengine pia yaendelee. Sasa Juma akiendelea hapa tena itakuwa vita yangu binafsi.
So mpaka marehemu Dida anafariki walikuwa hamko sawa katika in term of kazi, tunasemea kipindi, sio kiubinadamu kwamba baada ya kuzima mic.
Yeah, kikazi hatukuwa sawa, hatukuwa wote sawa kusema kweli, kwa sababu kuna mambo yalitokea hapa ups and down katikati katikati nini na nini. Kwa hiyo unajua ndo vile Kasamalu, unajua kitu kingine ni kwamba mnashindwa kuongeleshana, lakini kila mtu angeamua kuzungumza kwake basi tungejua, unajua zile. Lakini mwisho wa siku basi tumeshamaliza, na Mwenyezi Mungu atujalie kila laheri katika maendeleo yetu.
Hivi na Diamond sio bosi ambaye anaingilia maugomvi ya msanii. Yaani hii huwa husiki navyo hivyo vitu. Hataki kabisa kuingilia.
Chuma kielewi kipo Abidjan, chuma kielewi chochote. Yaani ni kwamba ufate tu misingi. Ninachompendea Diamond ni kwamba ufate misingi ya kazi yako. Mimi kama ni mtangazaji nifate ethics zangu za kazi, nifate miiko yangu ya kazi, nifate misingi yangu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anachokiangalia ni kwamba miiko yangu ya kazi ipo vizuri, umeshanifahamu vizuri. Haya mengine yanatokea tu kama chachu, na ndio maana tumekuwa Wasafi ni watu wa kutengeneza content, umeshanifahamu vizuri, kwa sababu sisi wenyewe tunaelewana, unajua zile tunaweza kuwa tunapeana content namna moja au nyingine, huyu aingie huku atoke huku. Kwa hiyo Mondi tunamshukuru bosi wetu, sio mtu wa kuingilia matatizo ya watu binafsi.
Bosi mwenye hila.
Hapana, hapana, hana hata chembe ya hila hata kidogo.
Anasemaga hila.
Hana, sio yule bosi ambaye bosi mpaka postmortem za kila Ijumaa utakahusike. Jamani, bosi gani wewe bosi?
Bosi mkwakwa.
Ushasikia tena mimi na Kasamalu tumegombana, umenivalia suti tena. Jamani, tusifike huko.
Sawa. Babidi, nataka kujua the way ambavyo huwa unampenda mkeo, unaingia mwaka mpya 2025 huu. Kitu gani special ambacho ungetamani ajue kuelekea mwaka huu mpya 2025?
Okay, mke wangu nataka nimwambie kwamba she's special. Ni mwanamke wangu ambaye nampenda sana mpaka nimeamua kuwa naye kwenye ndoa, manake ni mwanamke ambaye amechukua sehemu ya moyo wangu. Umenielewa vizuri eh? Nina ups and down. Mimi kama kijana kuna vitu vingi katika mwaka 2024, 2025 pengine bado nimeharibu jana, unajua zile. Kwa mfano jana nimeharibu kwa na zigo fulani, lakini I want to tell, nikwambie mke wangu Amina Rashidi, mke wangu Mina Kitaa, you are the only one kwangu. Usijichanganye, usijisikulie vibaya, ni kwamba mimi ndo mwanaume wako, na nikwambie kabisa nakupenda kwa dhati, na naahidi kukupenda. Napenda watoto zetu, napenda ambavyo unaiendo familia yangu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenibariki sana kuwa na wewe. Nakushukuru.
Ni mtu ambaye mwepesi sana kusamehe unapomkosea.
Sio mwepesi, vita yake ni nzito sana, lakini kama maji maji, lakini yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hapa nimeteleza kweli, hapa nimefanya hivi, hapa nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kwa mfano jana hata Kasamalu ungekuwa wewe.
Mambo yale.
Baba, umeshanifahamu vizuri, hata ungekuwa wewe basi umeshanifahamu vizuri.
Ingekuwa mtihani, lakini ye mwenyewe anaelewa. Na mimi nasisitiza, niliongea kwenye kipindi juzi, sijawahi kumtamani mwanamke mwingine yeyote tofauti na yeye mke wangu, wala sijawahi kutazama jicho langu likamtazama mwanamke mwingine tofauti na yeye mke wangu likapapasa. Siwezi, nipapase wapi mimi, nipeshe sipaoni jamani, penzi limetaradadi na pepewa jamani. Kwa hiyo kipenzi changu Mina, tuvuke wote 2025, wanasubiri tuachane, waambie bado si tunadumu mpaka 30 hiyo. Tema matechi.
Subiri sana.
Watasubiri, watasubiri.
Sisi ndo wale wale.
Chukua fursa hii pia Kasamalu nikwambie na wewe pia nimrejeshe shemeji yangu, mrudi nyumbani mkae vizuri.
Maajabu atakuwa akasisikia.
Ali tumrejeshe huyu naye kwenye familia yake. Urejee.
Atongea na Mama Rahma sasa.
Mama Rahma yuko wapi?
Tuyamalize. Mama Rahma yuko na mtoto bwana. Kidogo tulitengana hapa kati.
Yuko wapi Mama Rahma?
Iko Ilala.
Yuko Ilala. Mama Rahma, mimi shemeji yako Idris Kitaa, huyu mwanatasnia mwenzangu, ndugu yangu, tumefanya kazi kwa ukubwa kama ambavyo anafurahia mahusiano wenzake, lakini Mama Rahma mimi nilikuwa nayapenda, mimi ni shabiki yenu wa mapenzi yenu Mama Rahma.
Anaitwa Ramra Kibakaya.
Ramla Kibakaya, popote ulipo Ramla, Ramla, mashallah, umezaliwa katikati ya mji Ilala, sehemu pekee ambayo kunapatikana urojo, lakini hazipatikani bia, hazipatikani kilevi cha aina yoyote.
Ramra.
Ramla, hebu rudi kwa mwezio, nyinyi mnapendana. Ramla, rudi kwa Kasamalu 2025, mrudi kwenye maisha yenu. Ramla, ni DM mimi kwenye Instagram nakuja kufuata na tarumbeta na kurudisha kwa huyu bwana. Ajiwezi bila wewe, asikudanganye tu. Anajifanya kama ana survive, anapiga kazi hapa na nioji bure tu. Moyo wake unavuja damu.
Ishanyesha.
Ramla, popote ulipo shemeji yangu, rudi nyumbani, njoo tumlee mtoto wetu. Njoo tumlee mtoto wetu shemeji yangu. Na mimi shemeji yako nipo Babu Idi, sijashindwa, niko hapa, tutaishi. Kama watoto waende Angali, waende Canada, waende wapi, huyu bwana anapata hela saa hizi. Ramla, popote ulipo, tunakuja Ilala Ramla. Sasa ole wako usinitafute DM Ramla. Naita Kigoma, tunakuja Ilala. Shauri yako.
Msama fika. Tumalize na hili la mwisho Babu Idi. Brother wako Sheikh Maalim Kasim, kwa watu ambao wanaanzaga mwaka vibaya, wana fursa nasikia tarehe 1 wana jambo, wafungue mwaka basi kwa baraka na wao.
Bwana, kimsingi ni kwamba tuna jambo letu tarehe 1, ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuhimiza sana tumuombe Mwenyezi Mungu. Ametuhimiza kwamba tukimuomba yeye, Mwenyezi Mungu anafanya chochote katika maisha yetu. Umeshanifahamu vizuri eh? Sasa kwa namna moja au nyingine, dua ni ibada. Sasa tarehe 1, tarehe mosi tunaenda kufungua mwaka 2025 panapo majaliwa inshallah. Maalim Kasim Dua Center tunakwenda tunakutana pale viwanja vya PTA Sabasaba, umeshanifahamu vizuri eh? Kwa kadi maalum ya shilingi 10,000 tunakwenda pale tunakutana kwa ajili ya kujiombea wenyewe dua. Tuanze Kasamalu, tumechezewa sana mwaka 2024, lakini 2025 tuanze kwa nguvu nzito ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu inshallah awe atatufungulia njia yetu na maisha mengine yataendelea inshallah. Kwa hiyo tukutane, kachukue kadi yako, mtafute mimi DM, mtafute Maalim Kasim, watafute, mtafute Kasamalu pia, atakuelekeza namna ambavyo tanani. Tarehe 1 tunakutana viwanja vya PTA Sabasaba. Tunakwenda kupiga goti, tunanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie njia mwaka 2025. Kama ilikuwa kwenye maradhi, ilikuwa kwenye ndoa, ilikuwa kwenye kazi, ilikuwa kwenye mahusiano, ilikuwa kwenye chochote, Mwenyezi Mungu atafanya njia kwa ajili yetu. Alhamdulillah.
Babu Idi, mimi nakushukuru sana.
Asante sana kaka.
Tukutane tarehe 1, mimi na wewe, imani yetu inaturuhusu kufika pale.
Amina inshallah. Tukutane pale, lakini pia watu wa dini zote pia wanakaribishwa. Uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe una mtoto, una mtoto, Babu Idi niko pale nakuja kukupokea. Wote tutanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango yetu ya kheri. Pengine mwaka 2025 utakuwa mwaka wetu wa kutoboa zaidi inshallah. Naam.
Mimi naitwa Kasamalu, jukumu langu ni moja tu kukwambia kwamba tarehe 1 pia uweze kufika pale, uweze kuombewa dua, kwa sababu vitu ni vingi. Mimi ni miongoni mwa shahidi mmoja ambaye hapa nilipo sasa hivi kupitia dua Maalim Kasim nimefika hapa nilipo. Na jana Babu Idi nilimpa maua yake bwana Maalim Kasim, niliomba dua bwana nipate sehemu nzuri nini, nilipo on time na nini. Basi Mungu si asmani, wiki ni nyingi.
Umeona kazi unayo, una kazi nzuri, unavaa uniform sasa hivi. Make ndo manake ulikuwa ueleweki.
Hapa toka nywele kitajiri tajiri.
Sasa tuseme huyu Huyu ni ripota au ripota wa habari maelezo?
Kuna mtu anapendeza, kuna mtu hapendezi.
Lakini kimsingi umeona mashallah, vizuri kabisa. Kwa hiyo bado tunataka kila sisi vijana tunataka tufikie ndoto zetu nyingi. Kasema hatujamaliza bado sisi. Bado ndo kwanza tuna umri wetu mdogo sana.
Watoto 20 2000 2000 90 na ngapi hapo kidogo?
Na ngapi hapo ndo tunacheza.
Kama 25 24 hivi.
Tulichokipata ni sehemu tu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe matakwa yake, lakini twende tukaombe dua inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe kule. Nataka tuje kuzungumza Kasamalu, tuna watoto wako, watoto wetu wanacheza, tunasema bwana watoto wako wapo wapi bwana? Po Ulaya. Mashallah.
Kwenye marange tunajana, kwenye marange tunashinda hiyo mwaka 2023 24.
Kwa sababu mpaka saa hizi Kasamalu tunapambana. Mimi Mwenyezi Mungu hajanisaidia, sijapata gari mpaka mwaka 2024, sina gari yoyote.
Ah, tena mate chini bwana.
Pia sina gari yoyote, natembelea bodaboda maskini ya Mungu, lakini nataka 2025 Mwenyezi Mungu anijalie walau nipate bajaji tu ya kutembelea.
Wabidi ameamua kuficha neema zake kwa sababu anajua wanga ni wengi. So yeye mwaka 2025 anaingia kwa kimya kimya. Bwana, mimi I hope tutakuwa umeenjoy interview ya leo. Behind the camera iko Bin Yusuf, Mwarabu huyu bwana. Mimi Kasamalo, I hope tutakuwa umeenjoy interview ya leo.